Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya leo tukiwa tunaangazia afya ya uzazi ya wanaume. Na tukiwa tunaendelea basi, kabla ya kumalizia mada yetu, naarifiwa kwenye laini ya simu tayari tunaye dada ambaye anataka kuzungumza nasi. Halo?
Hello.
Yes, nani mwenzetu na unapiga simu kutoka wapi? Anaona.
Naitwa Anifa, natoka Kitengela. Yes, napiga simu kupata usaidizi.
Naam.
Nimekuwa na mume muda sasa wa miaka 4 na imefika mahali kati ya miaka 3 hadi sasa nguvu zake za kiume zikapotea kabisa.
Pole.
Nimetembea mahospitali, amefanyiwa uchunguzi, ikaonekana amekuwa na homoni ya low testosterone. Ametibiwa, amefanyiwa vipimo, amepigwa masindano, but imefika sasa hata hiyo ni kama haina ya mabadiliko. Awali alikuwa ameoa mwanamke mwingine akapata mtoto. Sasa tunakuja tukapatana yeye na hiyo hali ikaanza kubadilika hivyo. Ilifika mimi mwenyewe nimekuwa nikipata ujauzito inaharibika.
Hujajaliwa mtoto na yeye?
Sasa nimeshangaa, sijui kama inaweza kuwa ni changio ambayo imechangiwa kupitia kwa hali yake.
Okay, sawa sawa.
Ilifika mahali huyo mwanamke amefika mahali sasa ni kumthreaten, anamwambia sijui aende amuombe msamaha, amfungue. Sasa tumeshindwa.
Sawa sawa, Anifa, wacha tuzungumze na daktari mwanzo, tuliangalie kama swala hilo linaweza kutatuliwa kimatibabu.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Haya, asante daktari.
Ameuliza swali ambalo kila mtu najua ameuliza kwa niaba ya watu wengi sana.
Kwa niaba ya watu wengi.
Unajua mambo alikuwa anaelekea jengine kusema kwamba ni kama ni mazingoombwe, ni kama, lakini waelewe kwamba matatizo mengi ambayo tunayapitia ni matatizo ya kimatibabu.
Matendeo.
Lakini unajua wakati mwingine inafika mahali juu ya beliefs na nini, inafika mahali unafikia vile, lakini alipimwa kwanza akaonekana kwamba testosterone yake iko chini. Hiyo ni kuashiria kwamba ndio inamfanya kwamba ile nguvu zake za kiume zipungue, na wanaume wako pale wengi sana, wengine wamejaribu, wengine wametumia pesa nyingi, na hapo ndipo tunasema kwamba tatizo la nguvu za kiume inafaa kuongelelewa waziwazi na mchana mchana, kwani inawadunisha na inawafinya watu sana. Watu wengi wanaenda chini kifedha, wanaenda chini kimawazo, socially, na nyumba zao zinabomoka nyingi sana. Na badala ya kujificha chini, tujifanya kuna kitu kinatendeka, ni vizuri tuongelee mchana kama saa hizi, tuseme kwamba ni tatizo la kimatibabu, nguvu za kiume zimeenda chini, dawa ziko, kuna Testoplus nikwambia iboost ile homoni, asiende kutumia zile dawa za kuongeza dawa leo leo. Na unajua kuna wengine wanataka suluhu ya saa hii hii, anataka nimeze na niweze kuna zile Testoplus ambayo inapeleka pole pole, na ile homoni ikirudi ikifika mahali ya sawa sawa itakupatia long term solution na utakuwa vizuri.
Aone matokeo.
Kwa hivyo nitampatia namba wakati tukifika mahali niweze kunitafuta, niweze kumwambia atapata suluhu ya namna gani. Amesema kuhusu mimba ambazo zimekuwa zikipotea. Elewe kwamba kama mwanaume ameweza kupachika mimba, ametoka sasa, blame imetoka upande wa kwake. Sasa blame iko pale kwa mwanamke, kwani yeye ndiye mwenyewe amelemewa kubeba ile ujauzito tutamu. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kujua kama kuna matatizo ya chromosome, kuna mambo ambayo inaitwa rhesus incompatibility. Ile ni kusema kwamba zile blood group ya mzee na blood group ya yule msichana inaweza kuwa rhesus zao haziambatani, so inaweza kuwa ile mimba ndio inatoka. Ya pili inaweza kuwa ile cervical incompetence ama loose cervical os. The cervix yake ama ile shingo ya uzazi inaweza kuwa haina ile competence ama ile haina uwezo haswa wa kubeba ile ujauzito up to term. Pia ni vizuri tuchunguze tujue kama kuna fibroids katika uzazi na ndio aweze kufanyiwa matibabu.
Sawa sawa. Kuna huyu anasema yuko Mombasa, mtoto wake ana miaka 7 lakini ume wake hauamki. Anaweza kuwa na tatizo na tatizo hili linaweza kumletea madhara baadaye.
Hapo niwaelezee wanawake, ni vizuri mtoto akiwa mdogo umemzaa, kila siku kila siku muoshe, mweke wazi bila nguo, mchezeshe, mrushe juu, muite kababa. Ukimrusha, ukimchekesha, akicheka kidogo unaguza, unaziona kama ziko sawa zote mbili, unaangalia kama zinafura. Unajua kuna wale pia hupata hernia. So ni vizuri unamwangalia. Ukiona akilia, kuna mwingine anakuambia mtoto wangu akilia anafura huku chini, anakuambia akishiba, akicheka anafura. Kwa hivyo ni vizuri tumwangalie. Kama sasa ule nguvu zake hasimamishi, ni vizuri amuone daktari. Kuna hiyo dawa pia za kuboost testosterone hata kwa watoto wadogo, kuna wale haikui, inaendelea kuwa kidogo sana. So ni mambo ambayo yanaweza kusuluhishwa na aweze kuwa sawa sawa.
Sawa sawa. Felix, nije kwako maanake naambiwa nina dakika 2 tu. Pengine ni kipi cha muhimu zaidi ungemwambia yule anayekutizama kwa sasa kuhusiana na chakula na afya ya uzazi ya wanaume?
Kwa dakika mbili tu nitasema kitu ya kwanza, wanaume hii mwezi inakuja ya Novemba wajaribu kuangalia afya yao. Pima pressure, pima sukari. Kama kuna mambo unapitia kwa familia yenye ina cause msongamano wa mawazo, jaribu kupata usaidizi, kwa sababu hizo vitu zote unaweza kuwa umefanya kila kitu vizuri, lakini hizo zitakufanya bado ukose kukuwa na afya bora ya kuweza kufanya kazi vizuri pale. Namba ya pili, angalia lishe yako, kwa sababu venye unataka kufanya kazi nzuri utaweza kukua hivyo kama umekula lishe bora. Hakikisha unakula matunda, hakikisha unakula mboga, hakikisha unakula hizo aina za mbegu tunasema kidogo kidogo tu hizi chakula kila siku. Mazoezi ni muhimu sana. Kama venye ulisikia mtazamaji mmoja akisema wakati anafanya mazoezi anaweza kufanya ili tendo vizuri. Lakini wakati hajafanya mazoezi ni kwa sababu gani? Damu ni kitu moja yenye inafanya tuweze kufanya hiyo kitendo vizuri, kwa sababu lazima damu iende chini kwa hiki kiungo. Kwa hivyo kuhakikisha at least dakika 30 kila siku unafanya mazoezi, hata kama ni kutembea, ile tunaita brisk walking kila siku mara 5 kwa wiki, itasaidia sana kuhakikisha misuli yako na damu na afya yako iko mzuri.
Asante sana daktari, ujumbe wako wa mwisho, na pia wengine walikuwa wamesema wanataka kujua wanaweza kukupata vipi, maanake maswali ni mengi hatujaweza kuyajibu leo.
Ningetaka kuhamasisha watu kwamba mambo ya masturbation, kama wewe ni mwanaume uko pale, kama wewe ni mzazi uko na mtoto, make sure unamwangalia awache ile uraibu ya kupiga punyeto ama kujichua, kwani iko na athari chungu nzima. Wale watu saizi wana complain erectile dysfunction, atrophic penis, ama inaendelea kuwa fupi, ama ile kumalizia haraka. Wengi watakuambia kwamba nikiwa high school nilifanya masturbation, bibi yangu ako ushago, niko Nairobi nafanya masturbation. Zina athari chungu nzima. Kwa hivyo chunga mtoto wako, usikubali afunge bafu akiingia pale ndani na asijifungie katika nyumba yake ya kulala. Make sure utakaa ukiingia. Kitu ya mwisho ningetaka kusema kwamba kama wewe ni mko katika familia, bibi apati mimba, nenda pamoja na yeye, ambatana na yeye, nenda mpimwe, mtaweza kupata matibabu ya sawa sawa. Ukitaka kunipata, naitwa Daktari Ngechu Wambui, kliniki ni Better Health pale Kayole Masimba Stage, na ninapoelekea saa hizi. Nambari yangu ya simu ni 0718 10 10 10, 0718 10 10 10.
Asante sana mtazamaji, najua maswali mulikuwa nayo mengi, lakini daktari amewapatia nambari zake ambapo mnaweza kumtafuta ili aweze kuwajibu. Kutoka kwetu basi hatuna la ziada. Nataka tu nikudokezee kwamba haya yote ambayo huwa tunayafanya hapa tutakuletea moja kwa moja, yani kwa ground. Tuna mipango ya kuja katika kaunti ya Mombasa ambako tutawaletea kambi ya matibabu ya bure. Kwa hivyo iwapo uko katika eneo la Pwani ungependa kupata matibabu ya bure, hakikisha basi unatizama runinga ya Citizen ili kuweza kupata maelezo zaidi. Lakini nikudokezee tu ni kwamba tutakuwa tunakuja katika kaunti ya Mombasa, eneo la Likoni. Itakuwa katika uwanja wa Mwahima. Tarehe itakuwa ni 8 mwezi Novemba. Mengi utayapata baadaye katika matangazo yetu yanayofuata. Naitwa Mwanahamisi Hamadi kwa niaba ya wenzangu hapa ndani ya studio na wengine wengi tu ambao wamefanikisha kipindi cha leo, tunasema.